هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU. Tumezungumza unwan takriban tatu. Ya kwanza ikiwa ni karamatul insan fil islam ama alislam wa karamatul insan, yani Uislamu na utukufu wa mwanadamu, kama tulivyozungumza al-insaniyatu qabla at-tadayyun, yani kutunga ubinadamu kabla ya udini. Tatu ikiwa tumezungumza mabani al-islam ama mabani din, misingi ya dini ni ipi. Leo ikiwa tuko na mauid ya kuyagusia na kuyaregelea kwa kifupi yaliyotangulia na kuingia katika unwani ya nne, nao ni kaifa nabni dawlat alislam, vipi tutajenga daula ya Kiislamu. Minne, msingi wa kwanza alislam, msingi wa pili al-iman, msingi wa tatu al-ihsan, msingi wa nne asharatu saa, alama za kiyama. Misingi hii ni minne ambayo tulifahamisha kuwa yatoka katika hadithi inayojulikana kwa hadithu al-Islam ama hadithu Jibril. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadhi thiyab shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu safari. Katika kisa cha hadithi ya Sayyidina Jibril inayoelezwa na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kuwa tulipokuwa tumeketi mara akatutokezea mtu ambaye nguo zake nyeupe mno, nywele zake nyeusi, Sana, haonekani na alama ya safari. Akaja mpaka mbele za Bwana Mtume Muhammad, akategemeza magoti yake katika magoti ya Bwana Mtume Muhammad, na akaweka vitengele vyake juu ya mapaja yake, na huku akaanza kusema, kumuuliza Bwana Mtume Muhammad, akhbirni anil Islam, nipe habari kuhusu Uislamu, ambalo ni suala linaloambatana na msingi wa kwanza. Kwa hivyo msingi wa kwanza katika misingi minne ni al-Islam, ambao msingi huu wa kwanza una nguzo tano kulingana na Bwana Mtume Muhammad alivyomuhesabia. Akamuuliza kuhusu msingi wa pili, akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman. Imani ni nini? Akamwelezea, na kulingana na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad ni kuwa katika msingi huu wa pili ni msingi ambao umebeba nguzo sita: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Akauliza kuhusu msingi wa tatu, nao ni akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan. Ihsan ni nini? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni umwabudu Mungu kana kwamba wamuona, ikiwa humuoni basi ujue kuwa yeye yuwakuona. Ikawa kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad twaelezewa katika masomo ya kwamba msingi hunu wa tatu, al-ihsan, ni msingi ambao umebeba nguzo mbili, ni umwabudu Mungu kana kwamba muona, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, ikiwa humuoni basi ujue kuwa yeye yuwakuona. Akamuuliza kuhusu msingi wa nne, akimwambia akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Akimwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aliyeuliza ama aliyeulizwa si mjuzi zaidi kuliko aliyeuliza. Kwa maana mimi ni uliyeniuliza na wewe uliyeuliza katika masala ya kukijua kiyama ni lini, tuko sawa, kwa sababu ni moja katika mambo matano ambayo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Akabadilisha suala akauliza akisema akhbirni an amaratiha, nipe habari kuhusu alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia antalida al-amatu rabbaha ama antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata ri'aha ash-shah yatatawaluna fil bunyan. Utakapoona alama hizi mbili basi ujue kiyama tayari. Ni wakati kijakazi atakapomzaa bwanake ama kijakazi atakapomzaa nanake. Maana mwanamke atakapomzaa mtu ambaye atakuja kummiliki, hiyo ni alama katika alama za kiyama. Ama mwanamke akamzaa mwanamke ambaye atakuja kummiliki, alama ya kwanza. Alama ya pili ni zamani utakapowaona watembea miguu tupu, wasovaa nguo, ambao wako tupu, wako uchi, ambao kazi yao ni kuchunga mbuzi. Utakapowaona duniani wao ndio wanaojenga majumba marefu makubwa, basi ujue alama ya kiyama hiyo. Hizi ni alama mbili za msingi ambao wenye ilmu ya fiqhu ashratu saa watuelezea kwamba ni alama mbili za msingi. Kati ya alama mbili hizi kwatokeza alama nyingine ambazo tutakuja kuzungumza siku yake ikifika insha Allah taala. Kulingana na maelezo haya ambayo ndiyo tuliosimama nayo katika darsa iliyopita kwa jumla, ni umuhimu mkubwa Kwa kila Muislamu kuweza kujua kwamba hii dini ambayo mimi naifuata sifai kuelewa kwa kuwa wajibu kwangu mimi ni kuswali na kufunga na kutoa zaka na kwenda haji peke yake, bal hizo ni nguzo tano ambazo zaambatana na msingi wa kwanza. Kadhalika hafai mtu kuelewa kwa kuwa mimi katika hii dini ni lazima niwe na nguzo sita za imani ambazo ni ndani ya moyo wangu. Naamini kwa kuwa kuna Mungu na mtume wake na mitume wake na malaika wake na vitabu vyake, na niamini kwamba kuna siku ya mwisho, na niamini kwamba khairi ya qadar na shari ya qadar yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi hivyo, bal msingi wa kwanza ukitoambatana, ukitokwenda sambamba na msingi wa pili huwa ni matatizo. Na msingi wa pili na wa kwanza ukitokwenda sambamba na msingi wa tatu al-ihsan huwa ni matatizo katika dini. Kama vile misingi yote mitatu hii ni wa kwanza na wa pili na wa tatu, yani al-Islam, al-iman, al-ihsan, ukitokwenda sambamba na msingi wa nne ya kujua ashratu saa huwa ni matatizo. Na nitawaelezea matatizo huja wapi. Wakati tunapoisoma ibada ya haji, mfano tuambiwa alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Na tunaporudi katika masala ya haji tuelezewe kwamba hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za msingi wa kwanza kati ya misingi minne ya dini. Tunapoisoma haji tuambiwa hija ni msingi wa tano, yani ni nguzo ya tano katika msingi wa kwanza kati ya misingi minne ya dini. Yani hija ni msingi ni nguzo ya tano katika al-Islam, sio? Al-Islam ni msingi wa kwanza katika misingi minne ya dini. Tayib, hii hija hutekelezeka namna gani? Waambiwa la, huwezi kuhirimia isipokuwa katika miezi yake, miezi mitukufu ambao ni Shawwal, Dhulqa'da na ashrun min Dhulhijja. Tayib, kuna mwongozo gani katika hija? Mwenyezi Mungu atuambia faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sasa mbona watuelezea masala ya haji, umetutoa katika msingi wa kwanza na wa pili umetupeleka katika msingi wa tatu? Mbona watuzungumzia haji kisha umetutoa katika haji ukatupeleka kwamba hii hija haiwezi kuswihi mpaka muwe na msingi wa tatu, nao ni al-ihsan. Msingi wa al-ihsan tumeelezea kwamba ni msingi unaoambatana na akhlaq, kwa jina tazkia, kwa jina lingine at-tasawuf. Yani mtu ambaye atakuwa ameingia katika ibada ya haji, basi fala rafatha, hakuna maneno machafu. Rudi katika msingi wa kwanza al-Islam, katika nguzo zake tano, hakuna masala ya kufundisha ulimi wako utumia namna gani. Sio kama tuelewana? Yani katika masala ya sala na zaka na saumu na haji hatukuelezewa kwamba katika nguzo za swala ni mtu kuuzuia ulimi wake usizungumze machafu. Haya ni masala ambayo yaja katika viungo vyako saba vikiongozwa na moyo wako, yani moyo wako na viungo vyako saba, masikio mawili, macho mawili, ulimi wako na mikono yako miwili na miguu yako miwili na tupu yako na tumbo lako, viungo saba. Masikio mawili moja, macho mawili mbili, ulimi wako tatu, mikono miwili nne, miguu miwili tano, tumbo lako sita, tupu yako saba. Sasa masala viungo saba ambao raisi wao ni moyo hayako katika nguzo za swala. Sasa mbona katika haji watuambia fala rafatha, hakuna kuzungumza machafu katika haji, wala fusuqa, wala hakuna kufanya ufasiki. Fiski ni nini? Al-Imam ama Sayyidina Luqman al-Hakim. Sayyidina Luqman al-Hakim ajulikana katika Uislamu kwamba ni mtu mmoja uti al-hikma, alipatiwa hikma nyingi sana, aliyekuweko kabla ya kutumilizwa Nabii Allah Daud alayhi salam, ambaye alikuja akaupata utumi wa Nabii Allah Daud na akamsaidia Nabii Allah Daud katika da'wa. Sayyidina Luqman al-Hakim alikuwa na hikma nyingi sana, Aliweza kumfanyia da'wa mwanawe, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Sayyidina Luqman aliulizwa katika baadhi ya asila aliyotupiwa, akiambiwa man huwa alfasiq, fasiq ni mtu gani? Akasema man la yubali in raahu nnasu musia. Fasiq ni yule ambaye hajali watu wakimuona akosea. Tayib, sasa fala rafatha wala fusuqa, wala hakuna ufasiki. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Alama za ufasiq, yani ni mtu ambaye hajali kufanya makosa, kuwakosea watu, kumkosea Mungu. Kwa hivyo katika haji fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wala hakuna kujadiliana, ile mijadala, kutupiana maneno. Kwa hivyo ina maana hija yangu mimi haitosihi ikiwa sikwenda sambamba na msingi wa tatu, nao ni msingi wa al-ihsan. Ikiwa tumeelewa hilo, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu atuambia katika misingi hii minne pana maumano ndani yake, kwa sababu ndio kukamilika kwa dini. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ya kukataza usende ukatizama ya haramu, swala ya kukataza usende ukasikia ya haramu, swala ya kukataza usende ukashika ya haramu, swala ya kukataza usinyanyue mguu wako kuupeleka kwa haramu. Sasa mbona swala ambao ni moja katika nguzo tano ya msingi wa kwanza wa dini yanikataza mimi kunitengeza katika msingi wa tatu? Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika ayat alizoteremshiwa ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwahutubia waumini akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru, naam, idha laqitum fi'atan, wakati mkikutana na kipote katika vita, fathbutu, kwanza kuwa na thabat, kisha wadhkuru llaha, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba tuambiwa katika miongoni mwa alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama satakunu alharaj walmaraj. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia kutakuwa na haraj na maraj, yani alqatlu waddamar, yani watu kuuana ovyo ovyo, malepuzi ovyo ovyo. Sasa Mtume atuelezea kwamba miongoni mwa alhal, kujitatua katika hayo, ni wakati mutakapopambana na kipote, kupambana na wao katika jihadi ama kupambana na wao katika da'wa, kuweni na thabati kwanza, msibabaike, kisha ulimi wenu uwe ratban min dhikrillah. Kana kwamba twapatiwa jibu la kuwa hatuwezi sisi tukaijenga daula ya Kiislamu sawa, tujiite kwa majina yote yaliyoko duniani leo, majina yale unayojua wewe, sijui Al-Qaida, sijui Al-Shabaab, sijui ISIS, sijui Boko Haram, sijui Mungiki, sijui IPK, sijui MRC, sijui jina gani APK, jiite kwa majina yote. Ikiwa wewe ambaye wajiite kwa majina yote hayo hunayo mafundisho haya kwamba hunu Uislamu ni misingi hii minne mwanzo mpaka ioane kwako wewe katika maisha yako, ndio uweze kuwa Muislamu wa hakika. Si tumeteremshiwa ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atolea habari za mabedui al-Arabu walipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kujipiga kifua akimwambia Mtume nini? Amanna. Qalat al-a'rabu amanna, wasema mabedui kwamba sisi tumeamini, yani tuna imani sisi. Bimaana wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad moja kwa moja wameruka kutoka katika msingi wa kwanza wamekora katika msingi wa pili. Yani nahnu awalan nabda'u bilislam thumma nati ila aliman thumma nashra'u fi alihsan wa nabni hadhihi kulliha bima'rifati ashrati as-sa'a.
Yani tuanza hatua ya kwanza, the first step katika al-Islam, msingi wa kwanza. Pale tunapokwenda kusali huwa tujijenga, tujisafisha. Tunapotoa zaka tunajisafisha. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Tunapokwenda haji tusafisha madhambi yetu. Tukijijenga katika ibada ndio tujenga imani. Yani ile imani yazidu wa yanqus. Al-imanu yazidu bitaa, kila ukitii imani huzidi. Yani wewe wazidi kumwamini Mola wako, wazidi kuamini kuwa kuna malaika, wazidi kuamini mafundisho ya mitume, wazidi kuamini kuna vitabu ambavyo kwamba vimeteremshwa, ni lazima nivisome nijue iliyoko ndani yake. Kila ukifanya wazidi kuwa na iman ya kuwa kuna siku ya mwisho ambayo mimi nitakwenda kulipwa. Kila ukifanya wazidi kuamini kuwa lolote litakalonifikia, lolote litakaloniepuka, haya ni mipango katika mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukifanya wazidi kutengeza tangamano lako kati yako wewe na viumbe wenzako. Kila ukifanya wazidi kutengeza tangamano lako wewe na nani? Na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihsan. Kila ukifanya baada ya kwamba umejengeka katika iman, umejengeka katika ihsan, yanapotokea matukio yoyote yatakayokuwa katika dunia hii hubabaiki. Yani tukio lolote litakalotokea hubabaiki, kwa sababu wewe wajua kwa kuwa mwanzo ma asabaka lam yakul liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakul liyusibak. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad atuambia alladhi lighayrik lan yasil ilayk walladhi gusim lak hasilun ladayk, lile ambalo si lako si lako tu, hata ukaenda mbio namna gani, na lile ambalo ni lako umeandikiwa, hata ukafunga mikono ukafunga na macho ukafunga na midomo, litakufikia tu. Kwa hivyo yanapotokea matatizo yote hubabaiki wewe. Kwanza mimi yakanigusa haya, najua ni Mungu ndiye amenipangia. Wajua pale yanapotokea una mafundisho kamili. Walipokuwa wameyafahamu hayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, walipokuwa wameelewa hayo, waliokuweko chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alipokuwa ameyafundisha hayo Bwana Mtume Muhammad ala mada 13 sana, kwa muda wa miaka 13 katika maisha ya mji wa Makka, alipokanyaga katika mji wa Madina sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambao alitumia miaka 10, miaka yake ya kwanza alianza kuambia sasa tuweza kuijenga dola ya Kiislamu. Kwa yapi ya Rasulullah? Kwa kuwa tayari nyinyi katika misingi ya Uislamu minne munayo katika maisha yenu. Haya tuijengeni, tuijenge vipi ya Rasulullah? Yani ulama wa tarikh, ulama wa sira, wakati wanapozungumza kaifa nabni dawlat alislam, vipi tuijenge dola ya Kiislamu, huzungumza kwamba nabni dawlat alislam kama bana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuijenge dola ya Kiislamu kama alivyoijenga nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaifa bana Rasulullah, Mtume alayhi salatu wasalam aliijenga vipi? Bibunudin arba'a, kwa mikakati aliyoitumia Bwana Mtume Muhammad minne. Wa kwanza, wewe wajua Mtume alipoingia katika mji wa Madina, kwanza alifanya nini? Naam, alijenga msikiti. Bana almasjida, alijenga msikiti. Wewe wajua misikiti mitukufu katika dunia ni mingapi? Mitatu: Masjidul Haram, Masjidun Nabawi, Almasjidul Aqsa. Tayib. Kwa hivyo yaliyopita katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad nikiyapitisha katika msikiti niliyo ndani yake, kutakuwa kuna tatizo? Yaani mambo ambayo yamefanyika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, nikija nikiyafanya katika msikiti huu kutakuwa kuna matatizo? Ikiwa jambo limefanyika katika msikiti, tena msikiti wa Mtume, msikiti katika misikiti bora, nikiyafanya hapa kuna matatizo gani? Kwa hivyo kwa nini akajenga msikiti Bwana Mtume Muhammad?
Kwa masala haya mawili. Masala ya kwanza ni kutueleza ya kuwa Muislamu sehemu yoyote utakapoenda katika dunia hii ujue jambo la kwanza ambalo linatakiwa lipite katika fikra yako ni ibada. Yaani wewe ukipigwa transfer ama ukitaka kuhama, kusui ku apply visa sui nchi gani, kwanza fikra yako isiyo ni pato, fikra yako iwe nini? Ni ibada. Kwa nini ibada ya Rasulullah? Atuambia kwa sababu ibada ndio itawafanya muwe na ushindi katika mambo yote. Sikuna hadithi zinasema kwamba asiyeswali alfajiri, yani tofauti kati ya sisi na munafikina ni salatu alfajiri. Asiyeswali sui swala ya dhuhuri katika uso wake huwa hakuna nuru. Asiyeswali alasiri katika mwili wake huwa hakuna afya. Hakadha. Sasa kwa hivyo kwanza ni ibada. Hali ibada, naam, hali ibada. Atakayefanya ibada bi maana yeye ajenga nguvu zake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amejenga msikiti kwanza kutufundisha kwamba la kwanza ni ibada. Laila binti Abdurrahman, mmoja katika wanawake waliokuwa wahama watoka Makka kwenda Habasha, ashikwa na mmoja katika Makuraishi. Mbona Muhammad asema laqad adhaitumuna fi dinina, nyinyi mumetuudhi katika dini yetu, twaenda sehemu ambayo roho zetu zitamakinika kumwabudu Mola wetu. Kwa hivyo si maisha, la si maisha, ni ibada. Naam, ni ibada. Kana kwamba Mtume alayhi salatu wasalam atuzungumza sisi tutakao kuwa twaishi katika nchi hii, kwamba nyinyi hapo mnapoishi, madamu katika constitution yenu pana suala la kwamba kufanya ibada ni uhuru, sio? Yani uhuru wa kuabudu. Nyinyi mna moja katika mbinu za nilizozitumia katika kuijenga serikali ya Kiislamu, al-ibada. Tayib. Pili, kujenga kwake msikiti ni kule kuweka rabitatul liqa, yani kitu ambacho kwamba kitakuwa cha waunganisha Waislamu. Si maskhara jamani, watu wawe kwa siku moja wataweza kukutana mara 5 pasi na kupelekeana kadi wala pasi na kualikana. Yani ni suala ambalo leo duniani watu walitafuta mara 5 nyinyi kwa siku mkutana na hakuna fikra yoyote ambayo mtoka nayo. Yani nyinyi mwaswali mara 5 kwa siku, kisha na bado katika sehemu mnaosali pana watu waomba omba. Inaonyesha nyinyi kwa hivyo swala yenu mnakwenda kusali bado haijaingia katika swala, sio katika mafundisho ambayo nimekuja nayo. Yaani nyinyi mkutana mara 5, kati yenu pana watu multi-billionaire kwa pesa, kati yenu pana watu multi-billionaire kwa fikra, kati yenu pana watu multi-billionaire kwa nguvu. Yaani nyinyi mmekamilika, mara 5 mkutana kwa siku na hakuna fikra yote inayotoka ndani yake. Kwa hivyo ilikuwa si bure Mtume alayhi salatu wasalam kujenga msikiti. Yaani mtu ametoka, hebu ifikirie hii safari, ametoka kuanzia Makka, Makuraishi wametoa matangazo ya kuwa atakayemleta Muhammad ama Abubakar ama wote wawili ana ngamia 200. Yaani ukileta kichwa kimoja una ngamia 100, ukiwaleta wote wawili una ngamia 200. Safari yenyewe mzito, safari ya kujificha ficha, akae katika pango, atoke apite sehemu, aombe chakula, aombe maji ama aombe maziwa. The first step ni khatwa ya kwanza, awalu khatwa kukanyaga Madina baada ya shamra shamra kupokewa, hata kwenda kuingia ile nyumba ambayo atashukia pale alipopiga goti ngamia wake, hapa ndio tujenga. Haya Rasulullah, basi sio upumzike kwanza, pumzika, ingia katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari, pata maji, oga, onana na watu, kula chakula, lala kidogo, upumzike. Lakini awalu khatwa almasjid, msikiti. Ni mashindano kwamba hapa pana nyumba za ibada za Kiyahudi na za Kinasara na mimi njengo yangu, la.
Ni kwamba mimi hapa pana swala tano ambazo tumeambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, faradhi zilizowekewa nyakati. Swala tano hizi watakuja kukutana hapa masahaba wafuasi wangu mara tano kwa siku. Pana watu ambao wana haja, pana watu ambao ni wagonjwa, pana watu ambao wamefiliwa, pana watu ambao wataka kuoa, pana watu ambao wataka kuolewa, pana watu ambao pana mambo kadha wa kadha wa kadha ambayo yataka kufanywa, nitaweza kuyatatua hayo ndani ya swala tano wakati itakapokuwa tukutana mara tano kwa siku. Mara tano kwa siku tukutana. Pana watu ambao watakuwa wataka kujua masala kadhaa katika Uislamu, itakuwa ni kuwasomesha. Yani leo jengo la milioni 10, jengo la milioni 30, jengo la milioni 40, jengo la milioni 200, ipigie hesabu ya dakika ambazo zitatumika. Yani jengo ambalo limetumika ndani yake milioni 100, milioni 200. Taib, swala alfajiri dakika ngapi? Ipatie dakika 10. Swala ya dhuhuri dakika ngapi? Naam, 10. Dakika ngapi hizo? 20. Alasiri dakika 10. Ngapi? Naam. Naam, 30. Swala gani hiyo? Magharibi 10. Ngapi? 40. Ishai 10. Dakika ngapi? 50. Katika kila swala ongeza dakika 5 5. Anipatie 15 15 15. Katika kila swala fanya dakika 20. Na ukienda swala dakika 20 siku ya pili upate maamuma. Lakini ipatie 20, 20 mara 5. Naam, 100. Bimaana ni saa na dakika ngapi? Saa na dakika 40. Yaani jengo la milioni 200 kwa siku mzima litumike katika saa na dakika 40. Taib, jengo ambalo limetumika kwa saa na dakika 40 kwa siku mzima, nenda katika expensive zake za mwezi. Taib, nenda ukalipa bili ya taa kwa uchache ulipa ngapi? 15,000. Taa peke yake 15,000. Hiyo ni uchache. Kuna wengine ulipa 20,000, wengine 30,000. Itegemea na msikiti, pengine kuna mafriza ndani yake, kuna mafriji maji baridi, kuna mafeni, kuna mengine yana AC ndani yake, pengine itakuwa na mpaka 50,000 taa peke yake. Maji bado hujalipa. Pana wafanyikazi sijui karibu 15 na msikiti. Pana imamu na naibu wake na mwadhini na naibu wake. Wangapi hao? Wanne, sio? Pana na askari wa usiku na wa mchana, wangapi hao? Wanne, watano, sita. Pana na watu wa usafi wafanye kama wanne hivi. Watu fanye kazi 10. Kila mfanyikazi mpe mshahara 10,000 tu. Ngapi? 100,000. Na urongo, mshahara wa imamu na naibu wake ni tofauti, lakini fanya wote 10 10. 100,000. 100,000 plus 15,000. Yani jengo ambalo nyinyi mmelijenga kwa milioni 200 kwa siku mzima mlitumia sana dakika 40, expensive zake za mwezi lienda laki na halina natija yote inayotoa. Hivi ni kweli yani mtume ajenge msikiti wake kisha kwa siku mzima msikiti ule atautumia kwa saa na dakika 40 ambao utakuwa na gharama ya laki na kila mwezi, kisha uwe umepita patupu tu, yani ilikuwa sala peke yake. Yani akisali alfajiri kile chenye radi hoyo kenda zake. Akija keti msikiti umefungwa mpaka karibu na dhuhuri, Bilal adhini, aende msikitini, masahaba watoke mashambani waje waswali, watoke ende zao. Waketi mpaka alasiri kuadhiniwa waje waswali. Ilikuwa haina maana ya kujenga msikiti. Kwa hivyo bana almasjida awalan, amejenga msikiti kwanza ambao ndio jambo la kwanza. Jambo la kwanza katika kuijenga dola ya Kiislamu, amejenga msikiti kutufahamisha kwanza Kwamba mutakapokuwa mwataka kusafisha barabara, kwanza ni ibada, kisha hii misikiti ina kazi yake. Na ndiyo ukirudi katika vitabu vya fiqihi mutawalat, vitabu vya fiqihi vilivyorefushwa, yani vilivyoandikwa kwa kirefu, pana mlango mzima ambao watu wauweka ulama wa fiqhi, babu almasajidi wa ahkamiha, ama babu almasajidi, ama kitabu almasajidi, ama babu ahkami almasajid, mlango wa hukumu za misikiti, kuelezewa katika msikiti nani anafaa kuingia, nani hafai kuingia, kuelezewa wakati tukiingia msikitini tuingie na adabu zipi, tukielezewa ndani ya misikiti nani ambaye aweza kuyaamirisha misikiti akaiweka katika hali anaoridhika nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Sio ndani ya misikiti tukaelezewa katika ahkam, yani mkiingia msikitini mtakiwa mfanye yapi. Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad pana mangapi ambayo yalikuwa yakipitika? Waambie kulikuwa kuna vitengo vya masahaba wakielimishana. Katika masahaba pana masahaba ambao walikuwa ni mahodari, kwamba ilmu ilijaa. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha afradhukum Zaid ibn Thabit, anayejua ilmu ya faraidhi zaidi ni Zaid ibn Thabit, ambaye ni hodari katika shairi ni Sayyidina Hassan ibn Thabit. Yeye mwenyewe Sayyidina Hassan na mtoto wake Abdurrahman, siku alipofariki Zaid ibn Thabit alimfanyia mirthat. Mirthat ni shairi ambazo waziandika kumwandika mtu ambaye amekufa mambo yake mazuri aliyokuwa nayo. Sayyidina Hassan akisema waman lilqawafi ba'da Hassan wa ibnihi waman lilmaani ba'da Zaid ibn Thabit, nani ambaye ni hodari katika zino za shairi baada ya Hassan na mwanawe, bi maana hakuna hodari katika shairi. Na nani ambaye ni hodari katika faraidhi zaidi ya Zaid ibn Thabit? Kwa hivyo afradhukum Zaid, Mtume asema afradhukum Zaid ibn Thabit, kisha masahaba wakae tu. Leo muulize mtu wanaorithi kwa mafungu ambao hawarithi kwa uasaba na nani? Pengine katika msikiti mzima, msikiti ambao wabeba watu 500 uliotumika gharama za kujengwa kwa milioni 200, unaotumia kwa siku sana dakika 40, unaotumia gharama laki na kila mwezi, hakuna hata mmoja katika pale atakayejibu kwamba wanaorithi kwa mafungu katika Uislamu walivyotajwa na Qurani ni watu sampuli kadhaa. Ama umuulize tu mtu wakati mtu amefariki ameacha mke katika watu walioacha kurithi, yule mke ana hali ngapi katika kurithi? Nasikia msikiti mzima zi. Sasa nyinyi ambao masala haya hamuyajui, mwataka kutoka leo kuingia barabarani museme kwamba tunataka dola ya Kiislamu. Hono Uislamu wenyewe nyinyi bado hamujaujua. Uislamu wenyewe hamuujui. Uislamu wenyewe hamutaki hata kuujua. Wataka kuwa pengine mwajisumbua huko kuujua pia hamutaki. Na ndio ukaona jengo la milioni 200 liko tupu. Hata katika hiyo swala ambayo imebakia matata matata pia matatizo. Afradhukum Zaid ibn Thabit, khudhu alqur'ana min arba'i. Mtume awaambia tukueni Qur'ani kutokana na watu sampuli nne, min Abdullah ibn Mas'ud ibn Ubay ibn Ka'b. Tukueni Qur'ani kwa watu kama hao. Hivi masahaba walikuwa waketi tu mpaka mtume ndio aanze kusomesha alfu b t th. Tayari tushaelezewa kwamba sisi ikiwa tunataka kusoma Qur'ani mbichi mbichi kama ilivyoteremshwa, tumeambiwa tuende kwa fulani na fulani na fulani na fulani. Walikuwa wakienda. Kwa hivyo ina maana kwamba ni msikiti ulikuwa na haraka, kulikuwa na taalim ndani yake. Tayib, ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa akijua kwamba katika mazingira yale pale anaoishi pana watu wangapi ambao hawana uweza, na ndipo ilipokuwa hana pa kuwaweka, alijenga sehemu ambayo ilijulikana katika tarikh kwa sehemu ya ashabu as-suffa. Ashabu as-suffa sehemu yao utaijua leo kwa yule ambaye aenda katika Makka na Madina. Madina katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, nyuma ya sehemu alipozikwa Bwana Mtume Muhammad pana sehemu ambayo kwamba imejengewa iko juu, Ile pale ilikuwa ndio sehemu ya ashabu sufa. Masahaba kadhaa walikuwa wakiishi hapo, wakilala hapo, wakiamka hapo. Pengine mtu ana nguo moja tu ya chini peke yake, na majukumu yakisimamishwa, ibada zikifanywa na jihadi ikisimamishwa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa kuwa mabongo yachoka, yani haya mabongo kila saa nyingine ukifanya ibada na ukafanya kazi huchoka. Alikuwa akiwekewa mimbari ya Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Hassan ibn Thabit, akimuimbia Bwana Mtume Muhammad shairi. Mashairi ya Sayyidina Hassan diwani zima limehifadhiwa maneno ya Hassan ibn Thabit alikuwa akimwambia Bwana Mtume Muhammad ndani ya msikiti wake, bimaana kulikiimbwa nyimbo ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mwanamke yule ambaye alikuwa akifagia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, maisha yake yote yalikuwa ni wapi? Ndani ya msikiti wa Mtume. Mtume atoka katika vita vya Tabuk. Wewe katika sunna umesikia kwamba Mtume akiingia mjini sehemu ya kwanza hushikia wapi? Wapi? Msikitini, sio? Na mwanamke aliyeweka nadhiri, hadithu Hasan katika Sunan Abi Daud, mwanamke aliyeweka nadhiri atampigia Mtume twari juu ya kichwa wakati atakaporudi salama. Mtume, ina maana yule mwanamke alikutana ndani wapi? Ndani ya msikiti wake. Ya Rasulullah, nimekuwekea nadhiri ukirudi salama kutoka vitani, furaha yangu nikupigie twari juu ya kichwa chako. Mtume amwambia aufi binadhirik. Kwa hivyo ndani ya msikiti wake kumepigwa nini? Kumepigwa twari. Ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad atuambia hizi nikaha zenu mtakapokuwa mtaka kuzifanya nyinyi wanaume, kwa sababu pana kauli itasema kwamba hii ni wanawake na ni mwanamke lakini alifanya ndani ya msikiti. Lakini na kuna wanaume pia. Hizi harusi zenu mkitaka kuzifanya zifanyeni wapi? Msikitini. Kisha mzifanyaje? Naam, mzipigie nini? Inaopigiwa twari kitu gani? Naam, nikaha. Nikaha tumeambiwa tuifanye wapi? Msikitini. Yani ufahamu ambao kwamba hatutaki kuelewa ma hiya al-umuru allati jarat fi al-masjid an-nabawi, ni mambo gani ambayo yaliweza kupita katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo lilijenga dola ya Kiislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni almasjidu. Ni lazima Waislamu turudi tusomeni ahkamu almasajidi na mambo ambayo yalipita katika msikiti wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo waambiwa ukitoa halua katika nikaha hufai kula ndani ya, ama mwambiwa hasa bwana halua mkitaka kutoa toeni wapi? Nje. Saidina Uthman na Saidina Abubakar na Saidina Umar walikuwa wakila nyama choma ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa ni kwamba hatuelewi haya sisi. Kwa hivyo ni sharti kwanza turudi tuisome misikiti, ambao tumesema kwamba msikiti ndio hatua ya kwanza katika hatua nne ambazo tutakuja kuzizungumza insha Allah taala katika darasa zitakazofuata, kwamba hatua ya kwanza ya kuijenga daula ya Kiislamu ni sisi kujua umuhimu wa msikiti na kuyajua yaliyopita ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hatua ya kwanza hii ni hatuwezi sisi tukaijua ni mpaka tuelewe kwamba misingi ya Uislamu, misingi ya dini ni mingapi? Misingi minne: alislamu, alimanu, alihsanu, ashratu saa. Misingi hii minne tukiweza tukiimanisha katika maisha yetu, ndio tuje sasa tutake kujenga daula ya Kiislamu, tuielewe hatua ya kwanza msikiti na umuhimu wake, na yapi yafaa kufanywa ndani ya misikiti. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.